Ndugu mtazamaji wa A Digital, lakini pia ndugu msikilizaji wa AFM, tumepata nafasi nzuri leo ya kutembelea katika chuo cha elimu ya biashara CBE, yani College of Business Education hapa campus ya Dodoma, na tumebahatika kupata mazungumzo kwa ufupi na Dr. Kembo Mugisha Bwana ambaye ni mkurugenzi wa chuo hiki kwa campus ya hapa Dodoma. Na kama tunavyojua leo ilikuwa ni career day, lakini na incubation. Ni vitu viwili kwa wakati mmoja. Tumeona watu wakienjoy, watu wakifurahi, talanta tofauti tofauti, lakini pia wataalam au vijana wenye mawazo kutoka katika chuo hiki hiki cha Dodoma CBE, I mean campus ya Dodoma. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi kwanza.
Asante, nashukuru.
Okay, kwanza kabisa kwa ambao ni wa kwanza kusikia CBE au kusikia hizi career day, mtuambie historia fupi ya hizi career day kwa chuo hiki.
Asante ndugu mwandishi wa habari. Career Day na incubation tumeziunganisha. Awali tulikuwa tunazitenganisha. Kulikuwa na siku ya incubation ambayo ni inahusika na mambo ya ubunifu, lakini kulikuwa na siku ya Career Day.
Ndio.
Lakini this time tumeona tuziunganishe kwa sababu ni vitu ambavyo vyote vina lengo moja. Vina lengo la kumsaidia mwanafunzi kuweza kujua kile anachokisomea kwenye soko kikoje, ili aweze kujiandaa pale anapoenda kwenye soko la ajira. Lakini hata incubation pia ina lengo moja ya kumpa nafasi ya kuonyesha ubunifu wake na kitu gani, idea gani ambayo anayo, ambayo akiiwasilisha chuoni, sisi kama chuo tunaweza tukailea, tukaiatamia lile wazo lake na kuhakikisha kwamba tunamwezesha kufikia lengo lake.
Asante sana.
Kwa yote mawili kwa pamoja yana lengo moja kubwa ya kuwasaidia wanafunzi wetu waweze kujua soko linaendaje, waweze kuonyesha talent zao, waweze kujipima kile walichonacho na mahitaji ya soko, lakini pia waweze kuonyesha ubunifu wao.
Asante sana. Mimi nataka nijue, je, ni campus ya Dodoma tu au ni kwa jumla tu labda kwa hii career day ya leo?
No, sio kwa campus ya Dodoma. CBE tunazo documents ambazo tumeziandaa. Kuna incubation guideline, lakini kuna documents ambazo pia tumeziandaa kwa ajili ya kutusaidia kuratibu hizi career days. Kwa hiyo ni kwenye campus zetu zote ambazo tunazo Dar es Salaam kama makao makuu, Dodoma hapa ambapo umeshuhudia, lakini tuna Mbeya, pia tuna Mwanza. Kwa hiyo kwa campus zetu zote nne leo ilikuwa ni siku ya career days.
Oh.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana. Au tunaamini ni lengo zuri kutengeneza au kuzalisha wanafunzi bora wenye utashi mzuri wa maarifa, lakini pia na elimu tofauti tofauti. Na ndio maana tumeona kuna watu wana mawazo ya kibiashara pale. Je, tunaiona vipi Career Day na Incubation Day kwa chuo cha CBE kwa miaka mitatu minne inayofuata hapo? Kwa sababu tunaamini lengo ni zuri, labda kuna kuboreshwa zaidi, ama labda kuna kupunguza baadhi ya vitu, ama kuna, natamani nijue na mtazamaji pia natamani ajue kwamba tunaona nini kwenye future ya events kama hizi za Career Day na Incubation Day.
Na incubation.
Ndio.
Yeah, asante sana kwa swali zuri. Ni kwamba kadri tulivyoanza, tulianza kidogo na kadri muda unavyoenda tunazidi kuongeza, kuexpand activities zetu zinazohusiana na career day na incubation. Zamani tulipoanza ilikuwa ni mwanafunzi anaonyesha tu vitu ambavyo labda anafikiria. Sasa hivi anafika kwenye stage anatuonyesha alichokitengeneza. Kwa hiyo tunawatoa kwenye hatua moja, tunaenda nao hatua nyingine. Na hata wale ambao walishaanza kwenye incubation, tunahakikisha kwamba hatuwaachii mpaka mwisho wa siku tuone product yake ameitengeneza, ameisajili, imeingia sokoni. Kwa hiyo kwa siku za baadaye, in future, career days na incubation kwa CBE inazidi kupata mwamko mkubwa, na kama management tunaendelea kuisimamia, na mwaka hadi mwaka tutaendelea kutenga fedha na kuhakikisha kwamba tunairatibu vizuri na inakuwa yenye mafanikio makubwa. Kwa mfano tulipoanza miaka miwili iliyopita tulikuwa hatutoi seed fund, seed capital, lakini sasa hivi kuanzia mwaka jana wale wote walioshiriki washindi, kila mwanafunzi alipewa 500,000 ili imsaidie katika mchakato wa kurasimisha au kusajili au kuendeleza lile wazo lake. Na tuliwapa siku ya incubate, siku ya convocation ambayo ni siku ya wanataaluma. Kwa hiyo wote walipewa 500,000. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mabadiliko na tunazidi kuwekeza, kwa sababu mwanzo tulikuwa hatuwapi, lakini tukasema no, Sipowapa wengine watakata tamaa, wengine atashindwa kwa sababu ya kitu kidogo tu, labda 200,000 ya kwenda kulipia fomu au kwenda SIDO kusajili au tukasema no, lazima tuwape kitu. Kwa hiyo tumefikia hiyo stage, na inawezekana kadri tunapoenda hiyo seed capital ikawa ni kubwa zaidi ya hiyo 500,000, tukatoa milioni 3 3, milioni 5 5, itategemea na budget itakavyoruhusu, lakini tunategemea kwamba itaendelea kukua na itaendelea kupata mwitikio mkubwa, na hata namba ya washiriki inazidi kuongezeka. Mwanzoni walishiriki wachache waliokuwa wanaonyesha nia, sasa hivi wanaongezeka, wanafunzi wanapata mwitikio na wanapata ujasiri wa kuleta mawazo yao, na tunashirikiana na taasisi za nje kama SIDO katika kuchakata yale mawazo, kuhakikisha kwamba ili wazo lenye ubunifu ili hatuliachie, tunaenda nalo mpaka linafikia hatua nzuri.
Asante sana. Hapo hapo na kazia. Nilitamani sana nione vijana wanapata usajili wa mapema sana kwenye utambuzi wa BRELA kule. Kama tunavyoona, tulitegemea tumpate leo mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa, mama yetu Rosemary Senyamule, lakini vizuri kabisa tumepata ugeni mwingine kama mwakilishi wa mama yetu Mheshimiwa Jabiri Shekimweli kama mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Alipokuwa anatembelea yale mabanda alikutana na changamoto nyingi, vijana wengi mawazo yao hawajayasajili. Na amewa challenge, ameambia pale, mimi kesho nitaanzisha kama hili, halafu zenu talia. Kwa hiyo je, tunachukua hatua gani kwa kuwafanya hawa vijana sasa wapate nafasi ya kusajiliwa kule BRELA?
Ya, hatua tunazochukua labda nifafanue tu hapo. Ni kweli tulimwalika Mheshimiwa Rosemary Senyamule, na kutokana na dharura aliyopata akamuomba Mheshimiwa Jabir Shekimweli, mkuu wa wilaya Dodoma mjini, kumwakilisha. Na wakati tunapitia kwenye mabanda, ni kweli changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba wengi hawajasajili. Lakini ukiona wale ambao hawajasajili ni wale ambao hawajavuka ile stage ya kuweza kwenda kwenye usajili, ile prototype haijakamilika. Kwa hiyo kuna watu ambao walianza, kuna wanafunzi ambao walianza mwaka jana, wengine walianza mwaka juzi, ambao tayari wameshasajili wako BRELA na wanaendelea na hatua zingine. Lakini hawa hawakuenda moja kwa moja kwa sababu kuna vitu ambavyo vitakiwa vikamilishe, na ndio maana unaona wanaendelea kuboresha na kuboresha ili mwisho wa siku wakivuka au wakikidhi waweze kusajiliwa. Kwa hiyo sisi kwa maelekezo ambayo pia tumepewa na ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu alimuomba mkuu wa wilaya kutoa maelekezo, tumepokea maelekezo kwamba tuendelee kuwasaidia hawa, kuwaunganisha na taasisi pamoja na mamlaka ambazo zitawawezesha kuhakikisha kwamba biashara zao zinasajiliwa, lakini wanapata usimamizi na wanapata pia support. Ametoa mfano wa wajasiriamali vijana ambao wamepata support kutoka ofisi ya waziri mkuu kama watatu. Kwa hiyo lengo moja la majukumu ambayo tumepewa ni kuhakikisha kwamba hawa nao tunawaunganisha na hizo taasisi pamoja na mamlaka za juu ili waweze kupata support ya mtaji, lakini kuhakikisha kwamba wanapata usajili wa bidhaa zao. Kwa hilo pia tutalisimamia, na kama utakumbuka tumetoa maelekezo kwenye ofisi ya mratibu wa hili zoezi kwamba achukue mawazo yote tuyachakate, tuzitume kwenye mamlaka za juu, alafu tuone ni kitu gani ambacho kinatakiwa ili chuo kiweze kukisimamia kuhakikisha kwamba unasajiliwa. Kwa hiyo mpaka mwakani tunahakikisha kwamba hawa ambao wameonyesha leo watakuwa wamesajiliwa.
Wow, ni jambo zuri sana kwa vijana hususan katika kubadilisha mazingira yetu na kuendana na ile kasi ya sayansi na teknolojia. Ningependa kufahamu pia, msikilizaji na mtazamaji angependa kufahamu kwamba events kama hizi, incubation na career day, mna cooperate sana na shule za sekondari. Natamani nielewe pia, tunatamani tujue labda kuna kitu hapo katikati, kuna connection yoyote kwa hawa kaka zao na hawa watoto au vijana wetu wa shule za sekondari.
Yeah, connection ipo kubwa sana. Sisi kama chuo cha elimu ya juu tunapokea watu. Wale watu tunaowapokea wengi wanatoka, karibia wote wanatoka shule za sekondari. Kwa hiyo wale wanafunzi wa shule za sekondari tunachofanya sasa hivi ni kuwajengea interest wapende masomo ya biashara, kwa sababu sisi ni chuo cha elimu ya biashara. Kwa hiyo tuwajengee interest wapende masomo ya biashara. Lakini tutafanya hivyo kwa sababu hata mwelekeo wa serikali pia ni kuhakikisha kwamba ujasiriamali unafundishwa kuanzia shule za chini za awali, ili watu waweze kujiajiri, waweze kutumia fursa zilizopo, waweze kuona fursa ambazo zipo ambazo wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na tulianza na shule 6 ambazo ziko Dodoma mjini zinazofundisha mchipuo wa biashara.
Tukasema huku lazima tujenge club. Kwa hiyo tulianzisha club kwenye hizo shule. Kwa hiyo wale tulioalika ni wale ni members wa club ambazo tumezianzisha kwenye shule za sekondari zinazofundisha biashara.
Wow.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba nataka kwenye shule za sekondari watu waanze kujenga interest ya kusoma masomo ya biashara, ili mwisho wa siku akimaliza form 4 anasema mimi naenda CBE. Yaani asianze kuumiza kichwa sijui nienda ni CBE.
Wow.
Na nafikiri hata wewe mwenyewe umeshuhudia.
Ni kweli nimeshuhudia, nimeona vijana wengi sana katika hizi shule.
Yeah.